Mbele yangu ni mzoga wa mnyama aina ya fisi ambaye ameuawa asubuhi ya leo hapa katika kitongoji cha Mbemba, kijiji cha Shauri Moyo, kata ya Ndevelwa hapa Inala, katika eneo hili ambako wanasema kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya fisi katika eneo hili, na inaelezwa kwamba alikuwa akimshambulia mwanamke mmoja aliyekuja kisimani kuchota maji alfajiri ya leo. Kabla ya haya anayoeleza mwenyekiti na mashujaa waliokuwepo kutokea. Hii ni CG Online TV.
Kwa majina naitwa Juma Hussein Nonga, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbemba. Leo asubuhi nimeamka nyumbani kwangu nikawa nimevamiwa na mnyama fisi. Akafanya fujo pale ya kufukuza minyama aina ya ng'ombe na akawa amejeruhi ng'ombe mmoja kwa kumkata sikio. Baadaye fisi huyu aliondoka akifukuza ng'ombe yungine. Tukapiga mwano, tukaendelea kumfuata. Matokeo yake fisi alimwacha yule ng'ombe akatokomea kuja huku mashariki. Alipofika mashariki huko alimkuta mama mmoja akiitwa Betha Biteko akiteka maji hapa. Akawa amemjeruhi na kumkata vidole vitatu vya mkono wa kulia. Yule mama tumemkimbiza hospitalini, hospitali ya wilaya. Naam.
Nini kikatokea baadaye mpaka mkafanikiwa kumuua?
Okay, baada ya hapo ndani ya kupiga yule taarifa za mwano alitokea kijana mmoja akamkuta yule mama hapa akiwa anapambana na huyu fisi wakati ameshafanyiwa majeraha ya mkononi. Akapambana naye akamniga fisi huyu na kudumbukia naye kwenye kisima cha maji ya kunywa mpaka fisi akawa amefia ndani ya maji na kumtoa hapa nje.
Nani aliyetumbukia naye, mama au yule kijana?
Yule kijana anaitwa Masanja.
Masanja yuko wapi? Unaitwa nani?
Naitwa Masanja Rajabu Mohamed.
Masanja, wewe ndio ulimkaba ukamtumbukiza kwenye maji.
Eh.
Huyu bibi ni nani yako?
Huyu bibi sio nani yangu hata ni mwanakijiji kama mwanakijiji.
Wapi hasa ulikuta tukio na ulikuwa unatoka wapi?
Ile tukio nimelikuta hapa.
Hapa?
Hapa hapa. Ilikuwa hapa hapa.
Hebu tueleze ilikuwaje?
Mimi nimemkuta mama huyo yupo chini, fisi yupo kwa juu. Mimi nilipofika nikamkuta, yani nilipofika tu hapa nikaanza kupiga, hamna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaendelea.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda kwa mwenyekiti kule, ndio nilikuwa nimefika pale nyumbani, wakaniambia kwamba kuna mnyama kavamia kwa mwenyekiti. Ndio nilikuwa naelekea kwa mwenyekiti.
Kwenda kupata taarifa zaidi za mnyama gani?
Eh, wa.
Sasa huko njiani ndo ukasikia kelele au uliona?
Nipo njiani naenda sasa kule ndio nikasikia hizi kelele. Huyo mama alikuwa anapiga kelele hapa chini.
Ukaja wewe, ulipofika unasema wewe cha kwanza ni kumdaka fisi.
Cha kwanza nikaanza kumpiga, sijamdaka kwanza. Nikafika Na fimbo.
Ukawa unampiga na nini?
Hiyo fimbo nimeitumia, nimempiga mara mbili, ile fimbo ikawa inakatika. Sasa ile kwenye namna nampiga hapo, yule mama kabidi amwachie.
Kwa yule fisi na mama walikuwa kwenye mazingira yapi?
Hapa hapa chini hapa.
Yani nini kilikuwa kinaendelea?
Fisi alikuwa anamshambulia yule mama.
Fisi yuko juu, mama yuko chini.
Ndio.
Wewe ukapiga, ulipopiga fisi hakushtuka kukurudia wewe?
Fisi alishtuka kunirudia mimi. Aliponirudia mimi wakati wa fimbo imeisha, ikabidi tukakutana katikati. Yeye anakuja na mimi nasogea. Kwenye namna ya kusogea na kukutana sasa nikamkaba, akawa narudi reverse kutafuta namna balance ya kujinasua yeye. Akawa narudi reverse anaenda kisimani.
Wewe ukamkaba kwa nini?
Shingoni.
Kwa hiyo ikawa kikirikakara.
Tukawa tunarudishana reverse kuingia mle kwenye maji.
Kwa wapi?
Hapa hivi. Hapa unaona hii ni nani miguu yake hapa.
Hapa ndo wewe uko juu, yeye uko chini.
Anarudi reverse.
Mkatumbukia.
Tukapelekana mpaka kwenye maji humo ndani.
Mbona wewe unaonekana umekauka kabisa?
Nilibadilisha tu nguo.
Kwa mkatumbukia wote kwenye maji?
Tulidumbukia wote kwenye maji.
Ni kina kirefu sana?
Sio kirefu sana kivile, kirefu sana kwenda huku ndani ndani kule, lakini kwa huku hamna.
Na mlipotumbukia nini kikatokea humo ndani?
Hamna kitu kingine kilichotokea zaidi ya kuendelea tu kunywesha maji humo.
Wewe ukawa unamshindilia chini. Ni fisi mkubwa anaonekana ana nguvu. Wewe umeshawahi kupambana na mnyama kabla?
Hamna. Sijawahi. Ndio mara ya kwanza.
Wakati unapambana naye ulikuwa unapiga kelele?
Amna.
Yule mama yeye alikuwa yuko wapi wakati huo?
Mama wakati huo fisi kamwachia hapo, mama alitoka mbio akaenda nyumbani.
Na alikuwa anapiga kelele.
Yeye
Au wewe ulikuwa unasikia chochote hayo?
sijajua sasa huko mbele alipokuwa anakimbia.
Niambie hofu uliokuwa nayo, ndio mara ya kwanza ukutana na fisi, unapambana naye wewe sasa umeachiwa mzigo.
Sikuwa na hofu zaidi ya kumwamini Mungu.
Ukajua hapa leo namshinda huyu. Au imetokea bahati nasibu tu?
Imetokea tu kama kutokea. Siwezi kuelezea sana.
Wanakuita Masanja
Ndio wananiita Masanja Rajabu Mohamed.
hapa kijijini, bila shaka watakuwa wanakupa jina jipya sasa, Komando. Alifia humu humu ndani au alitoka akiwa hoi?
Alitoka akiwa hoi, maji yamemzidi.
Sasa hebu niambie, watu kuja kujua kwamba tayari fisi amekamatwa ilikuwaje? Ni baada ya yule mama kwenda au wewe ukiwa bado unapambana?
Baada ya mama yule kwenda ndo watu walikuja kujaa. Kuna kijana mmoja alikuja hapa tukasaidizana kumtoa nje.
Okay. Sasa mbona fisi yule ana majeraha? Huko ndani ndio ulikuwa unapigana na hivyo vitu ama alipigwa baada ya kutoka nje?
Baada ya kutoka nje.
Watu wenye hasira tu.
Ndio.
Jamani, Masanja mnamuona? Sasa hivi ni nani kwenu mnamuita? Jasiri huyu. Shujaa. Brother, huo ujasiri unasema umeutoa wapi?
Ni uwezo tu wa Mungu, siwezi kuzungumzia sana.
Ni uwezo wa Mungu tu. Mwamba hakuogopa.
Ndio.
Brother, ungeweza kupambana na fisi?
Hapana. Ningepambana kadiri ya uwezo wangu, lakini kwa dogo kajitahidi sana.
Kajitahidi sana.
Sana. Alitoka pesa, yani apewe hongera yake kabisa.
Wewe umewahi kumuona fisi live kabla ya hapo?
Hapana. Huwa anapishana tu babani.
Je, jambo alilofanya ni kubwa?
Kubwa sana. Inapaswa apewe hongera yake. Kaokoa maisha ya mama. Naam, nafikiri bila yeye yule mama nafikiri sasa hivi ningekuwa hatunaye hapa.
Wanasema sio tukio la kwanza kwenye kijiji chenu, kweli?
Naam, ni endelevu.
Na wako wa kutosha, wengine mlishawahi kuwaua au wameacha majeraha tu kwa wananchi?
Huyu fisi wa kuuawa ni wa pili. Naam. Nyuma kwa baada ya miaka 2 kuna mwingine alikufa, ila baada ya miaka 4 5 mbele kule alishaua mtoto kama jinsi alivyobainisha mwenyekiti mwenzangu hapo. Sawa.
We ni nani?
Mimi ni Shabani Salum Mbao, ni mwenyekiti wa kitongoji jirani Kasangaweza. Naam.
Vijana kama hawa wanapaswa kupewa zawadi gani?
Kwa kweli vijana kama hawa wanapaswa wapewe zawadi kubwa sana ambayo mtu yote ambaye mwenye uwezo kumpa zawadi yote ile ambaye atakaiona yeye. Sawa. Siwezi kumaanisha kwa sababu ni zawadi gani. Kwa sababu kumpa zawadi mtu ni siri ya mtu mwenyewe. Sawa. Naam.
Mwenyekiti, mara ya kwanza walipokuja hapa watu wa maliasili, sio watu wanaohusika na wanyamapori, waliwaambia mfanye nini kujilinda na fisi?
Naam. Naam. Walisema tuchukue tahadhari tu, na walikuja kwenye ule msimu ambao aliuawa yule mtoto, lakini muhula huu wa pili ambao tulimuua fisi huyu hawakuja. Na yule fisi wa kwanza, huyu si wa pili.
Wa kwanza alikuwa miaka mingapi?
Wa kwanza kabisa miaka iliyopita kama 5, 6, 7 hivi. Alafu baadaye akaja mwingine tukamuua, hawakuja.
Sasa yule mnyama mlimpeleka wapi mlipomuua?
Alichomwa moto.
Alichoma moto.
Naam.
Na huyu?
Huyu tunawasubiri wenye mamlaka kwa sababu wana taarifa, watakuja kutoa mwelekezo. Naam.
Tahadhari gani nyingine mnachukua? Maanake huku inaonekana fisi ni jambo la kawaida.
Bila shaka. Nafikiri tahadhari tunatakiwa tupase tutoe elimu kwa jamii kwamba tusizurure zurure bila sababu usiku, lakini pia tunaomba idara ya elimu pia na wenyewe wawe wanapata muda wa kuturuhusia watoto wetu kutoka mashuleni, kwa sababu wanawaruhusu muda mbaya sana, na pia wanakwenda mapema sana, wanaweza kupata ajali wakati wote kwa ajili ya hao wanyama.
Lakini unasema usiku wasizurure, huyu amepatwa na tukio asubuhi.
Asubuhi kabisa amenivamia nyumbani kwangu asubuhi. Kwa hiyo chukulia sasa kama kwangu amefika asubuhi na sasa hivi ni likizo, ingekuwa mapema wanakwenda watoto shuleni kama hawa, sidhani kama kungekuwa kuna usalama. Na kwa hiyo ni kweli ni muda wa shule, lakini kupitia mazingira tunayoishi kidogo wanafunzi wetu hao wanachelewa kwenda, angalau pamechangamka kuliko ni kuwahi kuogopa zile adhabu, wanaweza kukutana na madhara makubwa.
Mlipomuua yule wa mwisho, kelele za fisi zilitulia?
Hazikutulia, lakini sio kama hizi.
Kwa milio tunawasikia wanalia na wafugaji wanaendelea kudhulumiwa wanyama wao.
Kwa hiyo ni matukio endelevu lakini kwa binadamu hili ni la pili.
bila shaka, Okay.
Na kwa hiyo mnazisikia sauti kila siku?
Kila siku, kila mara.
Wanatoka sehemu gani hasa?
Milimani, wanaishi milimani.
Milimani.
Naam.
Na watu wa idara inayohusika na wanyama walisema nini? Wanaweza kuwafukuza?
Hapana, hawajasema hilo. Wanasema tuchukue tahadhari tu makini, tukiona tutoe taarifa. Naam.
Kwa majina naitwa Tausi Hamisi Anunga, ni mkazi wa kijiji cha Shauri Moyo, kata ya Ndevelwa.
Ninyi ndio kina mama mnatumia maji ya kisima hiki, ndio kisima pekee. Mmepata wasiwasi?
Ndiyo, tumepata wasiwasi baada ya kudumbukia mnyama huyu, kwani sisi tunajua kabisa mnyama huyu si salama na hatujui maana hichi kipindi kuanzia mbwa hata wanyama wengine nafikiri wanakumbwa na vichaa. Kwa hiyo baada ya kuingia mbwa huyu, mnyama huyu ndani ya maji yetu, tumeona si sahihi tuweze kuyaendelea kuyatumia. Hivyo tumejichangisha pesa, tumenunua mafuta, hivi saizi yanaendelea kunyonywa haya maji ili yaweze kutoka yavujie maji mengine. Kwani kisima chetu, kisima mama, tunakitumia watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kuwa kinavujia, tuna imani atavujia maji salama.
Kwa mnayatoa maji yote mnayapeleka wapi haya?
Tunatoa maji haya tunapeleka bwawa ambalo halitumiki kabisa. Yaani kuna sehemu bwawa liliokuwa limechimbwa limekaukiwa maji. Na tuna imani yakifika yale maji, kwa sababu pale hamna chemchemu na hayo maji yataisha.
Mwanamke mwenzako amepoteza vidole vitatu tunaelezwa na mashuhuda baada ya ajali hii. Alikuwa anachota maji. Ninyi kina mama kijiji hiki mmepata wasiwasi pengine kujitokeza asubuhi kutafuta maji?
Ndiyo, tumepata wasiwasi kwa kweli, kwa sababu mwanamke mwenzetu tayari ameshakumbwa na majanga na ni mama wa familia na wajukuu pale nyumbani. Hivyo sasa inaweza kutugharimu kuanza kuchota maji kwa muda yani wa kusindikizana sasa, kwamba tuwe wawili watatu ndio twende kwenye maji yale, lakini si peke yako tena, kwa sababu na imani tungekuwa wawili au watatu huenda zaidi kelele za zaidi pale, labda yeye ameingia kwenye maji, labda wengine tumemuona, tungeanza kukimbia na kupiga kelele, labda usalama zaidi ungekuwepo wa mwanamke mwenzetu.
Shukrani na poleni sana.
Asante.
Huyu ndio mwamba na shujaa wa stori hii kubwa. Katika maji haya ndiko uhai wa fisi mmoja ulipomalizikia hapa baada ya kumshambulia mama mmoja katika eneo hili nilosimama na kumjeruhi kwenye vidole vyake. Wakazi wa hapa wanasema hili si tukio la kwanza na kwamba wametahadharishwa kuishi nao kwa akili na tahadhari kubwa. Hii ni CG Online TV. Mimi ni Christian Edward, nyuma ya kamera Rashid Rukungu.